Bwana, kuna msemo ambao unasema kwamba wazazi ni kama Mungu wa pili. Mama au baba anaweza akawa Mungu wa pili kwenye hii dunia ambayo tunaifurahia, kwenye hii dunia ambayo tumepewa fursa ya kuifurahia, na ndio kitu ambacho amekifanya Chino. Chino anafurahia maisha yake akiwa na familia yake na yuko na mama. By the way, amemtoa kutokea Morogoro ambako alikuwa anaishi, lakini baada ya kujipata sasa hivi amemleta mama yake mjini kwenye bangalo ama kwenye mjengo wake ambao amepanga. Sasa kuna video hii ambayo ameiposti hapa akimzawadia mama yake fedha. Anachokizungumza Chino hapa, amependezwa na chakula ambacho kimepikwa na mama yake, au sio? So anakuja hapa anafurahi, anaimba, anazungumza kwamba acha nikutunze wewe fedha kwa sababu umepika chakula ambacho ni kitamu, umepika wali mtamu. Nitakuwekea hii clip uisikilize, lakini pia kuna maneno ambayo ameandika hapa akielezea kwa namna gani ambavyo mama yake alimuinspire kufanya hichi ambacho anakifanya mpaka hapa alipofika na vile ambavyo mama yake alikuwa anampa moyo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Chino ameandika, "Home life, love you my mom. Kiukweli nakumbuka mbali sana mama yangu kipindi tunaishi chumba kimoja, ukiwa hauna kazi yoyote unayofanya na hujui kesho tunakula nini. Kukicha ukawa unategea tulale ili usali kwa kumuomba Mungu aweze kutenda miujiza yake ili tunapoamka tuweze kupata chochote, na ulikuwa unafanya hivyo ili tusijue kinachoendelea. Kumbe mimi nilikuwa mgumu kulala, nilikuwa na kusikiliza kila siku unavyokuwa unasali na kuomba. Kiukweli na kuheshimu na kukupenda sana, cause nilikuwa mdogo lakini nilikuwa na kuwazia mazuri sana mama yangu, na niliaminia ipo siku utakuja kuishi maisha ya furaha na sisi watoto wako kwa pamoja, na kuahidi kupitia talanta yangu nitatoa ngoma moja kwa ajili yenu wazazi wetu. Ale mama Bwai, mama Papi, mama Chino suni, au sio? Kuna goma hilo ambalo Chino ametuahidi analitoa kwa ajili ya wazazi wake, mama lakini pia baba, au vipi bwana? So goma linakuja suni. So huo ni ujumbe ambao ameuandika kwa ajili ya mama. Akaja jina yako hapa akasema mtie mama michuzi Chino. Ukitazama hii clip vizuri, Chino bwana ametoa 35,000 kwa mama yake kwa sababu amepika chakula kizuri, akamwambia hayo maokoto mengine huyu hapati. So amempa 35,000 na utaona kwenye clip akaja Lui hapa akaweka emoji za kucheka na love. Huyu akasema furaha ni muhimu. Huyu akasema ndo maana maokoto yamezidi, mama ni Mungu wa pili. Chino akaja akajibu kwenye comment akaweka emoji za love na vitu kama hivyo. Huyu anasema okay, sawa. Huyu anasema it's all about money and happy. Yeye ameandika hivyo, anasema Chino suni tu unarogwa au sio? Hiyo ni comment yake of course. Huyu anasema mnunulie bi mkubwa simu kaka. Chino akaja akajibu hii comment anasema simu ni ushetani, sio muhimu kwa mama yangu. So simu ni ushetani? Drop your comment kwa mujibu wa Chino alivyojibu hii comment. Comment ni nyingi sana, watu wengi wamependezwa sana na kitendo ambacho amekifanya Chino. Huyu anasema Chino wana man, akaweka emoji za moto, hii ni kubwa sana, au sio? So watu wengi wameappreciate kitu ambacho amekifanya Chino, au sio bana? Yeye anafurahi, anaishi na mama yake sasa hivi amemhamisha Morogoro, wote wanaishi kwenye mjengo wake. Of course wanaenjoy maisha na wanafurahia maisha. Tuambie kwenye comment kuhusiana na hichi ambacho Chino amekifanya.
Leo namtunza bibi yako leo, mane mane. Namtunza kwa kupika wali mtamu, aleweka maneno gwagwa. Ale namtunza bi mkubwa, amefunika watu wote, amepika wali mtamu leo. Namtunza mane mane, namtunza. Watoto msimuone gele, amepika wali mtamu. Namtunza bibi yako leo, mama mane mane. Kula hiyo hiyo zingine utazipata.